Laisa istiqbalu Ramadhana bisharai anwa'i al-asairi wal mashrubat, sio katika kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan watu wakaenda kufanya shopping wakanunua aina ya juisi mbalimbali na vinywaji mbalimbali, wala bitawfiri asnafi almakulat, wala watu kwenda kufanya shopping wakawa wananunua marundo ya vyakula aina mbalimbali, wala bitajhizi almatabikhi litaami, wala sio kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan wanawake na wanaume wakaenda kufanya shopping ya kununua majiko mbalimbali kwa ajili ya milo na vyakula vya mwezi mtukufu huu wa Ramadhani. Walaysa biakhdhi ijazatin min al'amal, wala sio kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan mtu akaamua kwenda kuchukua likizo au akaamua kwenda kuchukua livu kazini kwake. Watafarrughi linaumi, lengo ili aweze kupata muda wa kuweza kupiga usingizi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Watasakui fi turuqat, na watu wakawa wametafuta muda na wakati katika kuchukua likizo hizo kazini, lengo ni kuzurura na kutembelea familia mbalimbali. Hilo sio lengo. Baadhi ya watu wana kasumba ya kwamba kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan, kuukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhan, lazima aende shopping, aijaze nyumba yake aina ya vinywaji mbalimbali, aina ya vyakula mbalimbali, aina ya mahitaji mbalimbali. Lengo anahitaji kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan ndani ya nyumba yake ikiwa amekamilika, hana mapungufu na kasoro yoyote. Ikhwata al-iman, hili sio lengo la kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan. Inna istikbala Ramadhana, hakika jambo la kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan yakunu bil azmi ala taati wal mubadarati li fi'li al khairati wal hasanat. Lengo la kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan, kila Muislamu anatakiwa afanye maandalizi, ajiandae na masala ya ibada mbalimbali na kukimbilia kufanya kheri mbalimbali na kufanya mambo mazuri mbalimbali. Hili ndiyo lengo la kuukaribisha na kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani.